Wazee tutashiriki kikamilifu katika serikali za mitaa, na imekuwa vizuri sana leo tunakutana hapa tarehe 1 wakati mwezi wa 10, wakati mwezi 11 tarehe 27 ndio uchaguzi wenyewe serikali za mitaa Tanzania nzima. Kwa hivyo hii ni nafasi adhimu kabisa kukumbushana na kwa yale malengo yetu na dhamira yetu tuliokubaliana kule Zanzibar kwamba wazee tutashiriki kikamilifu, msimamo wetu uko pale pale. Na niseme tu kwa taarifa tulizonazo, tukupongezeni sana wazee wenzetu Tanzania nzima. Wazee wamejitokeza kwa wingi sana kugombea nafasi katika serikali za mitaa. Nataka niwaambie Watanzania, safari hii baraza la wazee likishirikiana na baraza la wanawake, tukishirikiana na baraza la vijana, Chadema zima tuna mabaraza matatu tu. Mabaraza yote yanashirikiana kuhakikisha kwamba hatuachi hata mtaa mmoja Tanzania nzima, hatuachi hata kijiji kimoja wala kitongoji kimoja. Sehemu zote tutasimamisha wagombea na tutahakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo, hatukubali. Nikizungumzia hili, tumekusikia Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, umesema mambo mengi sana, lakini mambo yote hayo mwisho wa siku kuna klipu moja ipo inaonekana. Siku hizi tunaishi katika dunia ya mitandao. Kuna klipu moja ulikuwa unafanya kikao cha ndani na CCM wenzako, na ukawa unasema kwamba wapinzani haja yao kubwa ni kushika madaraka kwenye nchi hii, lakini ukasema haitowezekana. Na mimi nasema wewe una maana na kunukuu, na wewe ukasema, na wewe Mchengerwa unasema kwamba wapinzani hawatoshika nafasi hapa, haitowezekana wapinzani kushika nafasi. Sasa wewe Mheshimiwa Waziri unatoa kauli kama hiyo, halafu Mheshimiwa Rais anakuchagua wewe ndio uwe waziri unaosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa na sisi tunakwambia Mheshimiwa Mchengerwa, na sisi baraza la wazee, kwa sababu mimi ni msemaji wa baraza la wazee tu, sio msemaji wa vijana wala wanawake, lakini nasema kama mwenyekiti wa baraza la wazee taifa Tanzania, Mheshimiwa Mchengerwa, nakwambia Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM Mama Samia na Watanzania wote, wazee wa Chadema hatukubali, hatutokubali kwa namna yoyote ile, sehemu yoyote, kama tukishinda halafu tunyang'anywe ushindi wetu, hatutokubali. Tutapambana kwa namna yoyote ile. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa baraza la wazee taifa Chadema, natoa maelekezo, natoa maagizo kwamba sehemu yoyote ile ambayo mzee atasimama au kijana au baraza la wanawake, na tukaona tumeshinda na tukiona tumezulumiwa, hatutokubali. Na tunasema wale watu wa kijiji kile, wa mtaa ule, wa kitongoji kile, wale waliochagua, wale wajumbe waliochagua kiongozi wao, watajua namna gani ya kupambana, watajua namna gani ya kufanya, lakini kwamba sisi ni raia halali wa nchi hii, sisi tumesajiliwa kihalali, tutahakikisha kwamba hatukubali kunyang'anywa hata sehemu moja. Na sehemu ambayo mgombea wa CCM atashinda, tutamkumbatia, tutampa mkono, tutampongeza na tutampa ushirikiano. Lakini na sisi tukishinda, tukinyima, hatutakubali. Hilo narudia kila mara, na ni maagizo, hatukubali. Sasa nikiendelea kusema hapo hapo ni kwamba nataka niwaaminishe Watanzania na CCM na Chadema na Watanzania wote na dunia nzima kwamba CCM inaweza ikashindwa. CCM imeshindwa zamani, tumewashinda uchaguzi wa rais 2015 tulivyomsimamisha Mheshimiwa Lowassa. Si Chadema kupitia Lowassa tulipata kura milioni 8. Magufuli alipata milioni 6, lakini Kikwete alikuwa rais akabadilisha matokeo. Kwa hivyo yeye tuliwashinda, lakini wakatumia nguvu za dola. Kwa hivyo safari hatutokubali tena kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Safari ile mlituhadaa, mlitughilibu, mlitueteke ghafla, hatukujua matokeo yake. Mnatuambia hamjui kujaza fomu, hamjui kufanya. Safari fomu zote zitajazwa kitaalamu, zitajazwa kisomi na wasomi kabisa. Hakuna kosa tutafanya kuanzia chini mpaka juu, hakuna hata kosa moja tutafanya. Tutafuata taratibu zote na tutahakikisha kwamba tunashinda mitaa mingi, sio chini ya asilimia 70-80 katika nchi nzima.
Nitoe mfano wa pili. Hivi karibuni kulikuwa na uchaguzi wa TLS. TLS ni jumuiya ya mawakili Tanzania, Tanganyika. Shafahamu, mawakili wa Tanganyika ni watu wasomi, watu wanaojua taarifa zote za nchi nzima, kwa sababu wao wako mahakamani, wanajua mambo yote. Sasa CCM alikuwa ashajipanga tayari. Hii nazungumzia maksudi ili Watanzania waamini kwamba CCM inaweza kushindwa. CCM alikuwa ashajipanga, walibadilisha katiba Tanzania na wakabadilisha ile katiba ya TLS, walibadilisha katiba sheria za TLS kwamba kwa mwaka huu safari hii atashinda mwenyekiti wa TLS atabaki miaka 3. Huwa kila mwaka wanafanya uchaguzi, lakini safari hii walivyojipanga kwamba lazima CCM ishinde, kwa hivyo wakaika miaka 3 kwa kujiamini kwamba CCM itashinda. Wakatumia pesa nyingi, wakatumia kila ujanja. Matokeo yake, kwa sababu wale ni wasomi, kwa sababu wale wanajielewa, kwa sababu wale wamechoka na CCM, TLS wakaipiga chini CCM, na CCM ikashindwa na TLS ikashinda. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mwenyekiti waliomchagua ni Mheshimiwa Mwabukusi, na yule ni mpinzani asiyejificha, yule hana imani na CCM. Ushafahamu? Kwa hivyo pale ni pigo kubwa sana. Sasa matokeo yake nini? Mpinzani ataongoza TLS katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na upinzani huo ataongoza kwenye TLS mpaka uchaguzi wa 2025. Kwa hivyo wamekula kwao, wametengeneza mazingira, lakini ngoma imewakataa. Ushafahamu? Ndio maana nasema CCM inaweza kushindwa au mwaka kushindwa. Haya mambo ya vitisho yote haya waliofanya kule Mbeya kule kuwakamata kina Lissu na Mnyika na kuharibu yule sherehe ya siku ya vijana duniani ambayo ilikuwa kama leo, haya maandamano ya juzi, yote ni hofu na woga, yote ni kuwatisha viongozi wa Chadema, kuwatisha Tanzania ili warudi nyuma. Tunasema wazee, haturudi nyuma. CCM lazima ishinde. Kila siku ukiwasikia CCM tutashinda, CCM tutashinda, Mama Samia anafanya vizuri. Vizuri gani umefanya Mama Samia? Jambo gani jema? Moja tu nitajie, mimi nitakueleza mapungufu yako na chama chako cha Mapinduzi. Nianze, Mama Samia, umeingia serikalini, hii nchi ilikuwa na deni ya trilioni 60. Ushafahamu? Sasa hivi miaka 4 angalau ungerudi ukatuambia kwamba jamani, mimi nimeingia nchi na deni la trilioni 60. Sasa hivi mie deni letu tunadaiwa trilioni 59, mie nimelipa angalau trilioni 1. Lakini matokeo yake sasa hivi Tanzania inadaiwa karibu milioni 100, trilioni 100. Ina maana wewe umeongezea mzigo wa Tanzania. Sasa kwa kigezo gani cha CCM nataka kuongoza? Kigezo gani? Tupeni kigezo. Mmeongezea uzito, mmeongezea mzigo wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, tunateswa kimya kimya bila kujua. Kuna kitu kitaalamu kinaitwa silent torturing. Unaona, silent torturing, hivi ndio tunavyoteswa sisi wa Tanzania. Yaani tunateswa kimya kimya bila kujijua. Bila kujijua. Nitaeleza mfano wa silent torturing. Hili ni swala la mikopo hili. Hili ni swala hatari sana kwa sababu ukiona kila siku bei zinazidi, bei zinapanda, kodi zinaongezeka, kwa sababu mikopo ina riba. Sasa serikali inataka kulipa riba kila mwezi. Sasa ile riba ile wanalipishwa maskini wa Tanzania. Lakini nimemsikia siku moja Mwigulu Nchemba anasema msiogope, sisi hatumkamui mtu mmoja, kila Mtanzania atalipwa kidogo kidogo. Sasa hiyo kidogo kidogo kwa Tanzania wote ni nyingi hiyo. Hii ndio nini? Silent torturing. Yaani unamkamua mtu, unamtesa mtu kimya kimya, kidogo kidogo, lakini unamtesa. Sawa? Jengine, swala la tozo la simu. Maana nataka kueleza namna gani Samia na serikali yake ya CCM wanaongoza nchi. Kwanza mikopo, ya pili tozo za simu. Hakuna sababu ya kuweka tozo kama nchi hii ina njia za uchumi chungu nzima. Kuna natural resources, kuna artificial resources, kuna na human resources. Yaani natural resources ni resources, rasilimali. Kuna rasilimali za kimaumbile, na kuna human resources, rasilimali watu, na kuna artificial resources, rasilimali za kutengenezwa na watu kama viwanda. Viwanda ni Hizo resources, artificial resources, natural resources kama mbuga za wanyama, bahari, nini, vitu kama hivyo, na human resources kama watalii shafa na vitu vingine. Sasa serikali yetu haizalishi chochote, hakuna kilimo. Leo rais atoke atuambie waziri wa kilimo ameingiza dola milioni ngapi kila kati mpaka leo? Hakuna, hakuna. Ushaona? Leo rais wetu atuambie kwenye mifugo, waziri wa mifugo ameingiza dola milioni ngapi? Sufuri. Hakuna, hakuna. Leo rais wetu atuambie waziri wa uvuvi ameingiza milioni ngapi? Hakuna, sufuri. Leo rais wetu atuambie viwanda vya Tanzania vimeingiza dola milioni ngapi? Sifuri. Hakuna. Sasa hakuna chochote, wanakamua watu kwenye tozo na sasa hivi kuna health insurance, nasikia kuna bima ya hospitali, ushaona, kuna bima ya afya. Sasa hii pia ni njia moja wapo ya kuiba pesa. Ushaona, hii ni njia moja. Hawa jamaa watafuta njia za kuiba pesa na kuwatesa Tanzania, kuwatocha silently. Dawa hamna, madaktari hamna, hospitali hazitoshi, lakini wao wameshindwa kuweka elimu, kuweka afya bora. Swala la afya na elimu vile vile, bado kuna watoto wengi sana shule hazitoshi, lakini kila siku mama kafanya hivi, siseme fanya hivi. Hamna chochote mlichofanya CCM. Sisi wazee tunasema hatuwezi tena kuyapa nafasi CCM kwenda kuongoza taifa hili. Imeshindwa miaka 60 hamjafanya kitu.